Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji wa Amaica TV, Amaica Media. Kama kawaida kila siku ya Ijumaa tunaelekea, huwa tunafungasha mpaka eneo hili la Navakholo, eneo ambalo kwa kweli siasa zipo zinakita mizizi na pia vile vile viongozi ambao walichaguliwa na kana kwamba wanafanya kazi, mwisho wa siku matokeo hatuyaoni. Wanasema kwamba kwenye mitandao wanafanya kazi, mwisho wa siku tukikuja moja kwa moja kutembelea eneo hili, basi unapata kwamba kazi hazipo na pia vile vile wakazi wa eneo hili wanazidi kulalama zaidi kusema kwamba wametupwa ama wameachwa yani kwamba kwenye giza. Je, ni hatua gani ambazo hawa viongozi wanachukua kuzungumzia swala la utendaji kazi eneo hili la Navakholo, na pia vile vile wanavyosema kwamba msimu huu basari zimetolewa, wakazi wa eneo hili la Navakholo wamepata basari ama bado? Takuwa tunaanza moja kwa moja na yuko bingwa ambaye atakuwa anatufungulia hapa Bunge la Magharibi. Basi nenda pale kwenye mtandao wetu wa Facebook na Amaica Media, kwenye upande wa YouTube Amaica TV na Amaica Radio. Mimi ni Papa Chiteri, takuwa naanza moja kwa moja kuangazia swala hili ambalo ni la gavana wa eneo hili wa Kakamega. Wanasema kwamba kuna uwezo wanatofautiana na aliyekuwa gavana, na pia vile vile kuna uwezo hafanyi kazi eneo hili la Navakholo. Bwana Chris, unasema namna gani?
Kwa majina naitwa Chris Andawa. Mimi ni mkaaji wa Navakholo, Bunyala Central. Mimi kitu nitaongea kwa gavana wetu Fernandes Barasa. Juzi nimeongea hapa about hii kufungulia ofisi ya ODM. Akaenda akatengeneza choo hapa study. Yaani hiyo tulimpush, ni kama tulimsukuma. Kama angeniona kwa media angetengeneza hiyo choo. Which means governor anataka tumsukume ndio atufanyie maendeleo. Nimeona kitu hapa Butsotso. Mheshimiwa anaitwa Saa Sita. Ni MCA. Juzi ameongelea akapush governor, akaongea mambo mingi kwa governor Barasa, akaongea mambo mingi. Kesho yake governor Barasa alienda akaangalia miradi yenye alikuwa anafanya, akafungua miradi huko. Which means sisi watu wa Navakholo inafaa pia sisi tumsukume venye watu wanamsukuma hivyo ndio atufanyie maendeleo. Governor lazima tu msukume ndio afanye maendeleo. So tunauliza Ochwaya, uko saidi gani pia wewe ukuje ujitokeze uongee mambo yenye governor yenye unamsukumanga hawezi tufanyia. Uongee kwa media ama uongee wananchi wa Navakholo wakisikia. Hata governor pia sisi tumuone kesho akikuja kuzindua hiyo miradi yenye aliachia kwa njia. Tu hii barabara yetu ya kutoka Chebusi Junction hadi Shilakwe. Hiyo barabara governor ameimba, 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 hata former aliyokuwa governor akaimba, akaimba, hata sasa iko hivi. Hakuna mtu mwenye ako, hata contractor yuko, barabara iko hivyo. Sasa watu tunaenda kwa soni ya mvua, na tukienda kwa soni ya mvua hiyo barabara itatusumbua kutoka forest ukienda wapi Shilakwe. So mimi kitu nauliza governor, unataka usukumwe ndio ufanye maendeleo ama ni wewe mwenyewe unasema MCA kama ule wa Butsotso saa sita aliongea vibaya ndio ukaenda ukafungua kwake, ukatembea kwake, ukaanza kuona miradi tu. Tuko hapa na hospitali yetu hii sub county yetu hii. Ukienda kwa maternity hakuna hata vitanda zenye zinafika, hata maji hakuna. Ukienda kwa wodi ya wababa kuna vitanda ngapi? Mbili. Mbili, niliconfirm kama ni hiyo ingine wameongeza, lakini mimi najua ni mbili, wajaongeza. Sasa hiyo ni moja. Gavana, tunakuuliza unataka tukusukume aje ndio ukuje ufanyie watu wa Navakholo maendeleo? Juzi nimeongea ndio ukakuja ukaweka choo mbili hapa stadium, which means tunataka tutafute MCA wetu Bwana Benjamin Were, ukuje pia wewe utuambie hii miradi unakaanga na governor ukimsukuma ni mradi gani iliisha yenye governor unaendanga ukirudi kwa ground unatuambia pesa imewekwa. Pesa gani iliwekwa? Wakati naona MCA wengine huko wanasukuma hadi wanakombana, wanaambia governor ukweli, kesho yake governor anaenda anafungua miradi. Sasa tunataka MCA ukuje utueleze, ama sisi watu wa Navakholo tuchukue watu wenye tunaweza chukua kwa governor ndio akuje atufanyie miradi. Juu mwakilishi wetu inafaa tutetee kwa county government, na sioni akitutetea. 2 3, nikimalizia mimi kama mkaaji wa Navakholo, hiyo siasa ya Barasa na Oparanya sitaongelea sana. Mimi kitu yenye nataka tu, Barasa governor wetu, usipomaliza barabara ya kutoka Chebusi Junction hadi Shilakwe hapa, governor, sisi tutachukua hatua yetu kama watu wa Navakholo. Juu umesema, mmeongea mingi, sasa sisi pia tumechoka. Sasa sisi watu wa Navakholo tukitafuta Bunyala Central MCA wetu tukimtafuta akuja atueleze, asipotuambia sisi watu wa Navakholo ama wakaaji wa Navakholo tutachukua hatua yenye tunataka kufanya, gavana akuja atufanyie miradi hapa Navakholo. Ni hiyo tu mwana.
Kabla hujaenda, juzi tumeona kwamba Wizara ya Elimu na pia vile serikali imetoa zile basari kwa kila wadi na pia vile vile county na kusambaza katika zile sema kwamba constituency. Hapa je, umeona swala kama hilo ama taarifa kama hiyo imekufikia ya watoto kupata basari ama kwenda kuchukua basari mahali fulani?
Basari huku kwetu ukienda kwa ofisi wanakuuliza whom do you know? Hiyo ndio iko huku kwetu. Wewe ni nani? Na uko na nani? Ama uongane 3,000 ndio kupea hiyo basari yenye unasema hiyo. Sasa huku kwetu tunategemea tu miwa. Ukate miwa upeleke mtoto wapi? Shule. Hakuna mambo na basari. Ukienda kwa national government, county government, ukienda kwa ofisi ya MCA kwa hapa watakuangalia tu. Uongane. Sasa nikikutoa 3,000 nikupee. Sio 3,000 nipeleke shule nililie principal mtoto ama headmaster mtoto asome. Haya, national government itakupea 2,000. Na hiyo 2,000 wanaangalia unatoka side gani ndio wakupee hiyo 2,000. So mimi kitu kama hiyo pasali yenye unasema hii hapa Navakholo mimi sioni. Juu huku kwetu lazima uongane, na nikitoa nipeleke kwa huyo niseme manager ama mtu mwenye anasimamia basari hapa CDF nimpe 4,000. Sasa hiyo 4,000 si nipeleke mtoto Navakholo niongee na principal mtoto asome kuliko niende niongane nitoe pesa yangu kwa mfuko ndio unipe hiyo pasali yenye unasema. So huku kwetu Navakholo kitu kama hiyo hatuoni na haiko. Huku kwetu ni miwa ndio upeleke mtoto shule. Huku kwetu hakuna. County government na national government hawaletangi vitu kama hizo huku. Kama iko mtu ataniambia iko. Iko bana. Iko. Kama iko aseme.
Kitu kama hiyo hakuna huko.
Si basari huku unapata wapi? Ndio nasema kama iko mtu aseme iko. Walinipea lini?
Na wanapea
Nani alikupea? Haiko, si ndio? Haiko. Umesikia hiyo? Haiko. So sisi wakaaji wa Navakholo tunategemea tu ukulima. Unaona? Ukulima ndo tupeleke mtoto shule. Kama ni hiyo, ama ukodishe miwa, ama uze shamba mtoto asome. Hiyo ndo slogan iko huku kwetu. Hakuna kitu kingine. Juu sisi huku ni kama tumetengwa. Sisi hatuko Kakamega County. Hatuna sauti. Sisi ni kulia tu venye tunalia hivi. Na at least nyinyi mnakuja huku at least watatusikiza. Juu si hatusikizwi bana. Hata likufika venye tumeongea na yeye last, hautarudi. Watakunua. Kuna hapa watu tu wabunge wetu MCA akiona unakuja huku msituni atakupea pesa, wachana na Navakholo. Na tutaki hiyo vitu. Sisi tunataka at least sauti ya Mnyala ya mtu wa Navakholo isikike pia yeye. Si ati mtu anasema akiwa huko ati Navakholo nimefanya hivi, nimefanya hivi. Inafaa tusukuma hao watu wafanye kazi, na tukikupeleka huko usipofanya kazi one time unaenda nyumbani. Ochoa si nimemwambia hivyo, akuje tuongee na yeye, atuambie mwelekeo wa Barasa, anasemanga Barasa anasukuma Barasa, pesa imewekwa, pesa gani imewekwa? Atuambie pesa iliwekwa lini. Saa 6 juzi ametusi Barasa mtoto, si umesikia hiyo? Barasa alienda ama kwenda kesho yake? Sasa alienda akaangalia hizo project, si kuna zenye amefanya. So pia sisi wacha tumsukume. Ndo afanye project hapa. Unaona? Sasa itakuwa tu ya kusukuma kila siku. Sasa tutafanya aje? Si wacha tukua wanyongwa tu, lakini na sisi hatutakubali, tutasukumana hadi dakika ya mwisho. Sisi watu wa Navakholo hatutarudi chini, mavijana tutaongea. Unaona? Tuwezi waachia, kama kuna kitu tutasema. Tuwezi okopa. Unaona? Hey.
Alivyosema basi yeye anasema kwamba waoni miradi basari hawazioni, na pia vile vile wale viongozi ambao wako kule ni kama basi wanamwabudu ambaye ni kiongozi mkuu ambaye ni gavana wa hapa. Na pia vile vile na mzee wangu wa kwangu anataka kuzungumzia swala hili, anaona kwamba kuna machungu sana kwa sababu eneo la Navakholo limetengwa kabisa kimaendeleo, na kwa kweli kwa taswira kamili si jinsi unavyoona ukitazama kule Mumias Magharibi ama Mumias Mashariki, maendeleo ya kule ni tofauti, ni chanya kuliko ya hapa eneo la Navakholo. Mzee, sema namna gani wanakuita senator?
Mimi ni senator. Mimi ya kwanza ninaanja na gavana. Ne majina ni mimi William Wawire Masika, senator wa Navakholo sub county. Ninasema hivi, from Lukuyan, Lukari, Matete, Malava, Navakholo, Shinyalu walichuonea kabisa kama na Kanyaki upande hii. Sisi wenyewe ndio tunachakua gavana. Gavana huyu alisukumwa hapa na gavana ile alitoka Bwana Oparanya. Tunaona sita kubwa sana. Wakati Oparanya alitengeneza kule Butere, Khwisero, Mumias alitengeneza kabisa. Lakini upande Navakholo nili. Why? Gavana kama anakanyaga Navakholo kuuliza kura, barabara ya kutoka Silakwe Navakholo ikuwe na lam, ndio gavana akanyage Navakholo kuuliza nini? Kura. Je, kama si hivyo, did not come here. Full stop once. Second, tuko tunadanganywa every time. Hadi barabara inatoka Kakamega Lurambi tu Bungoma, ichapita Busikoma, wanafanyia hapo siasa every day. Don't want. Si tunataka hivyo. Gavana ajui upande ya Navakholo tunaenda wapi? Nengereno ni nengera ngenonji. Gavana aangalie Navakholo, anapita tu kukuja, anaangalia tu soko hapa hapa peke yake hakuna. Why? Sasa kitu ambayo watu ya Navakholo tunasema from governor, MP, councillor, kama wafanyi miradi watu ya Navakholo never kutoa kura yao ati watapatia gavana. Hata tupate mwanamke tu ila anatoka kwa paa asimame ugavana, anaweza chukua hiyo kiti. Tuko tayari kusimamisha kwa yeye mtu. Mimi ndio nasema hivyo. Upande wa MP wetu Wangwe tulimpeleka sasa miaka 15. Ndio maendeleo anajaribu. Anajaribu sana. Lakini haoni bursary hii inatoka namna gani, ni watoto wanafukuzwa every time. Where is? Don't want, ajui Kenya Navakholo iko wapi? Wamchagua ifanye nini? Yani kanzola wetu Ochwaya ana kazi lakini haoni tu siku aliambiwa na watu kani. Ataenda tamu ngapi? Mnakubalia na rudi huko. Awande mambo ya wanitamu ni China tu. Wanitamu ni China tu. Tunataka magavana, women rep hawa na maseneta, kazi yao ni nini? Sasa mimi esipiti kanunda malanga khanwisa ni ndamalirisanga nende khuwa lino ojwa kenyire engire syalimanga ta singanisye ta. One term ni china ambayo hata mimi naweza sema one term ni mnatoa three terms, hiyo ni very bad. Sasa upande wa serikali yote kubwa kutoka kwa mzee rais, tunasema maproject katika Navakholo, katika Western County ya Kakamega, si tunapata iko chini kabisa. Economy ya Kenya kwa upande ya Navakholo, kwa economist iko nili zero kabisa. Why? Tunauliza walete pesa hapa Navakholo county kuwe juu. Mambo yangu imekwisha.
Anavyosema basi mzee anasema kwamba hawapewi zile basari na pia vile vile maendeleo ya wale ambao ni wa viongozi wa eneo hili basi yapo chini kabisa, na pia vile vile wakazi wenyewe wanadhibitisha kwamba kila kukicha wanapewa ahadi, lakini mwisho wa siku hazitekelezwi. Je, watafanya katika muhula huu ambao umesalia au itakuwa ni kama kawaida? Kuna wengine ambao wamekuwa ofisini kwa miaka 15, kama pengine tuseme kwamba yule mbunge, tuzungumze kwamba pengine wale ambao ni viongozi wa hapa, lakini mwisho wa siku maendeleo yapo chini. Je, mwaka huu na mwaka ujao ambao umesalia tu kufika katika kinyang'anyiro cha uchaguzi, watakuwa wanajikamua au bado watakuwa wanasalia pale? Bado napata hisia za wakazi wa eneo hili ambao watakuwa wanatuambia tu yale ambao wanayapitia katika eneo hili la Navakholo.
Naitwa Sharon Okumu. Naitwa Sharon Okumu.
Mi ni mkaaji wa hapa na kuna vitu mbili tatu nimetaka nijue. Najua kuna viongozi ila mimi nawajua tu kwa majina na sura, lakini in action mimi hakuna kitu najua kama kuna uongozi. Unaona? Sisi kama youth, mtu kama Wangwe hatumjui vile, tunamjua jina lakini action hakuna. Unaona? Hii soko iko na vitu mingi za kufanya. Unaona? Kuna mama wa vibanda hapo, kuna mabodaboda na hao watu wote wanahitaji huyo mtu. Lakini imekuwa like kuna upakuzi, sijaelewa. So tunafika mahali tunajiuliza tuko na kiongozi ama hatuna. Haya, tukikuja kwa mtu kama governor, sorry. Tukikuja kwa mtu kama governor, mimi simujui, ni personal, unaona? Like atembei tujue huyu ndio governor, huyu ndio anasimamia kitu fulani, eh? Tunamsikia tu jina, unaona? Sasa hapo ndio nataka tujue walienda kazi ama kwenda kujitengenezea tu jina ki personal, unaona? Sasa mimi kama youth nataka nijue kuna governor wa action ama kuna governor wa jina tu. Alafu tukirudi kwa MP kama Wangwe, tunataka tujue alienda kazi ama kujitengenezea jina na kutengeneza familia yake. Unaona kitu iko kwa ground saa hii, kuna ukabila, unaona? Kuna watu wenyewe anaangalia ndiye asaidie, alafu hao wengine anawaona kama trash. Kunaweza patikana shida fulani mahali atafika, lakini kuna mahali pengine ikifika ananyamaza. Yani hivyo.
Anasema kwamba yeye ni kijana ambaye anasema kwamba anajua viongozi kwa majina ilhali kwa kutenda kazi hawaonekani. Na pia vile vile anazungumza kwamba katika soko hili kuna miundombinu ama miundo msingi ambazo hazileti raha, yani hazipendezi, kwa sababu eneo hili ni eneo ambalo linatoa wapiga kura zaidi baada ya eneo la Navakholo, sijui la kule maeneo ya Malava. Na pia vile vile vijana wanasema kwamba katika eneo hili wametengwa kama vijana, kwa sababu wao pengine hawaoni hata ile miradi ambao wengine wa sehemu ambazo ni tofauti wanapata. Na pia vile vile anasisitiza yeye, anasema kwamba eneo hili limetengwa kwa sababu wenyewe ambao wako katika viti hawaonekani, kazi hawaifanyi. Pia vile vile juzi tuseme kwamba majuma mawili yaliyopita ama matatu, kumekuwa na mkutano ambao wa viongozi wa upinzani na pia vile vile viongozi waliomo serikalini. Wale waliomo serikalini tunasema kwamba eneo hili la Kakamega alikuwa gavana Fernandes Barasa, akakuja hapa na mama Elsie walisema kwamba alikuja kufungua ile wakapeana project ya Huduma Center, shilingi milioni 24 zilipeanwa. Je, mradi upo ama upo? Pia vile vile tutakuwa tunaulizia wakazi wa eneo hili. Nimeona mzee amekuja hapa anataka kuzungumza wakati ule, wacha tuone naye anazungumza nini.
Oh, asante sana. Mimi naitwa Gilbert Mangoli. Mimi ni mkaaji wa hapa na ningependa kuwashukuru kwa sababu mmechukua hatua ya kuja kwetu msikize maoni ya kwetu jinsi tunavyoishi hapa. Ningependa kuzungumza kwa kifupi sana. Mjumbe wetu ambaye tunampenda sana, kulikuwa na mjadala wa yes na no. Katika huo mjadala akatuambia wakaaji wa hapa kwamba ameamua kupika ndio kwa sababu ameona mbele. Na kama kiongozi, kama umeenda kutafuta enzi zile za kitambo, wale wawindaji huwa wanapanda mti mkuu kwenye msitu ili kuchunguza mbele waone iko namna gani. Anaposhuka kwa ule mti, anaambia wale wako chini kwamba mbele iko sawa, twende. Mheshimiwa alituambia iko sawa, tukakubali, akapika ndio na akatuambiwa amepewa mamilioni kadhaa ya kutengeneza mabarabara na vio hapa hapa na pale. Lakini tangu enzi zile hatukumuona akionekana sana. Na tumemwona amejitokeza tena anatutembelea huku. So hatujui tunaenda wapi. Kwa upande wa maendeleo, kusema kweli, hapa Navakholo bado tuko chini sana, na tunaomba kwamba tuwe kama Ndindi Nyoro. Ali sisi kama bodaboda tulipe shilingi 500, watoto wetu wafanye nini? Waende shule. Ile hali saa hii Kupata tu pasari ya mtoto wa bodaboda ni hali ngumu sana. Japo tuna apply, lakini huwezi jua kwamba utapa. Hali ambayo tunaishi ni ya kuomba tu, kuomba tu Mungu kwamba siku iwe nzuri. Kwa hivyo hapo mimi nadhani hatuendi sawa sana. Tungeangalia mbele zaidi, kwa sababu viongozi wetu waliposhuka hatuoni matunda yao, hatuoni mwangaza, bado tuko kwa giza. Asante sana.
Na kabla hujaenda, basi tutasema kwamba tumekuwa na pengine mpasuko baina ya gavana wa sasa na aliyekuwa gavana Oparanya, kwa sababu inaonekana kwamba uchaguzi unakaribia na tunaona kwamba wanazidi kusema kupashana mbele ya majukwaa kusema kwamba gavana juzi alikuwa pale Butsotso ambaye ni gavana Fernandes Barasa, akasema kwamba huyu hapa ambaye aliyekuwa gavana tuheshimiane, afanye kazi yake nifanye kazi yangu, kwa sababu ni kama analeta mtu mwingine tofauti. Unazungumzaje swala la viongozi wa Kakamega kutoshikana na kuleta maendeleo Kakamega?
Asante sana bwana mtangazaji. Hapo mimi ningesema hivi, Mheshimiwa Oparanya tunamshukuru sana, alifanya kazi muhula wa kwanza na muhula wa pili. Yeye ndiye alituletea huyu jamaa anaitwa Fernandes Barasa, na akasema sasa huyu ndio chaguo lake, sisi tukamuunga mkono. Lakini ukija kupima hao watu wawili, huyu mheshimiwa wetu Fernandes Barasa maendeleo yake iko chini sana. Ndiposa Oparanya naona watu wangu wa Kakamega County bado wanazimia. So ndio maana ameamua pengine kuleta mtu ambaye anaona anaweza elekeza watu vizuri. Asante sana.
Yeye amezungumza kwa upande wake, na pia najua kila mmoja yuko na hisia na hisia zake hatuwezi tukakataa. Na pia vile vile wanasema kwamba ni bingwa mwana bodaboda mpiga kazi eneo hili la Navakholo. Changamoto ambazo anapitia kwa sasa, tunaelekea katika msimu ambao ni msimu wa mvua. Barabara sio sawa, barabara ni mbovu. Bwana gavana anazungumza bingwa wangu hapa leo kwamba barabara hazina hata lami kuelekea tu pengine barabara kuu kutoka kule Shilako HBUS, yote uliwaahidi, mwisho wa siku mamilioni ya pesa ziliweza kutiwa kibindoni, zipo wapi? Na pia vile vile kazi ipo ama haipo?
Asante sana. Kwa majina ni Juvenalis, mkazi wa Navakholo. Kwa mafupi, mimi sina shida na viongozi wale wa juu ambaye ni akina rais na hao wengine, lakini tukianza hapa na chini, huyu jamaa wetu huyu kijana tuliweka akuwe MCA, huyu jamaa ndiye anatufuruka sana, anatufuruka hiyo style yenye yani anatupepesha sisi kama ni watu wajinga. Sasa World Bank ilileta taa huku Puchangu, ikaleta zingine Matoi, ikaleta zingine hapa Senda. Kulipa tu bili 2,000 kwa mwezi ikawashinda. Sasa ndio wamelipa after one year, wamelipa, wamefungua hizo taa tena, wanaanza kusema ati ana post anasema ati amefanya maendeleo. Hiyo ni maendeleo kweli? Sasa kulipia taa ni maendeleo? Hii taa imekaa hapa miaka ngapi? Si wale wenye walikuwa wanafanya maendeleo, analeta taa ati amelipa. Sasa sisi tunataka Navakholo ni sub county, si ndio? Na hapa ndio headquarter yetu. Sasa kwa hiyo headquarter tunafaa tukue na kitu kama municipality hii ikue upgraded kwenda kwa municipality. But la tenge so asukume wachenge soko, yeye yeah, anasukuma ati wachenge choo bana. Sasa choo inasaidia nini? Ati sasa hiyo ni maendeleo anasema mtu. Hii jamaa alipata kama wanaendelea lami hapa, lami ilikuwa inaendelea Shilakwe, huyu nini mwenye alikuwa huyu MCA alikuwa amesukuma Samba, alikuwa amesukuma gavana mwenye alikuwa Oparanya, alikuwa ameweka lami kutoka hii ilikuwa iko almost 68%, imebaki tu 33%. Huyu jamaa anaanza kutaivata attention, anatoa hapa kusukuma pesa imemshinda, anaanza sijui hiyo Msamari Road hiyo. Sasa kutufungulia vitu kama hiyo na lami na hiyo kufungua Msamari Road kitu ya 400,000 hii gani mzuri? Unatutaivati kutoka kwa mradi wa milioni 450 unatupeleka kwa mradi wa shilingi 400, 400,000, unatuambia ati hiyo ni maendeleo unafanya. Huyo kila hakuna kitu anafanya. Watu wengi Samba, huyo Samba alifungua hapa majia mingi sana. Dennis walifungua majia. Hiyo si maendeleo. Hiyo ni vitu yenye inakuanga kwa kila wakati. Sasa ukikuja kutufungulia vitu kama hiyo sio maendeleo. Watu wenye walikuwa walijenga, hata hakuna ECD moja yenye amejenga huku na huku Central.
Central hii Central hakuna ECD. ECD zimekuwa karibu 70, karibu almost 15 ECD center kwa hii Central saa hii. Lakini tangu huyu MCA aingie hakuna ECD hata moja imejengwa, na anasema ati anafanya maendeleo. Hiyo ni maendeleo gani? Kitu ya pili, tulikuwa tuna sisi ndio vijana tulikuwa kwa hiyo mrengo ya kufanya maandamano, watuletee nini, watujengee hii at least watu upgrade, watengeneze barabara hizi. Huyu jamaa ana collide tena na mtu mwenye anafaa kuwa upande wetu oversight, tena anatoka anaenda anajiungana na governor, ati anaita watu wanaenda hapo kukunywa cholichas, ati wakatase maendeleo isikue pa. Unaona? Hayo vitu kama hiyo sisi huku, by the way, unaona hii si jokes, hii ni ukweli. Navakholo, what we are lacking, you are lacking leaders. What we have, tuko na dealers. We don't have leaders. Hata kama unakuja hawa mwingine anakuanga hapo, sijui anajiitanga nani mwenye anasimamia hii constituency. Anaenda ati hakuna mtu huku mwenye anaweza chenga, ati hakuna huku fundi mwenye wa maana mwenye anaweza chenga kitu quality. Anaenda anaweka huku kwa mlima, anaweka huko korofa moja huko kwa mlima. Unawezaje ufanye roofing kwa mlima na mbao na misumari? Hapa hata kama hukusomea vitu vya engineering pana, hiyo si ni obvious tu. Mali iko exposed. Unaweka si hao watu waende tu nyumbani basi wakue wanatamba tu mkipenda tu. Na watu wenye wanakuja mwapike msasa, wasikuwe kama hao watu. Sasa sisi tunasemanga hivyo, mnaanza kusema ati sijui huyu jamaa ameenda kukula. Hakuna kukula mahali fulani. Wenye wanakula wacha kule, lakini sisi wengi majority ndio tuwa tunaumia. Kitu ya pili nimeona wameongelea bursary. Ilikuwa bursary, si ndio? Bursary hii huku na wanaongea kitu inaitwa bursary kweli. Bursary hiyo huwa ina award, inakuwa awarded kwa maloyalist. Yaani kama wewe ulikuwa unatafuta kura ndio wanakupea bursary. Hata watu wanapewanga bursary kwa primary. Mtu analipiwa bursary kwa private. Lakini mtu huku na Navakholo, na hata bursary yenyewe ni shilingi 3,000. Na kama unataka hiyo bursary uende kwa mtu wa mkono umuonge shilingi 1,000 ndiye akupee bursary 3,000. Safadhali upeleke tu 1,000. Chu hata huko shua atakupea hiyo bursary yenyewe. Safadhali upeleke 1,000 huku chu fees ni 8,000. Unapewa 1,000 nini? Sasa hao watu wametuangusha chini. Kitu yenye tunafanya sisi watu wa Navakholo, hakuna muda imebaki kidogo, hakuna haja kupembeleza mtu ati sijui nani sijui nani akuja afanye nini. Kitu yenye nafanya hii ni muda kidogo. Wacha hawa jamaa hiyo pesa juu hawezi kula, hiyo pesa ni ya serikali, watakuja kupikwa msasa na EACC itakuja iwashika. Sasa maendeleo hii inafaa tu ikuwe guaranteed, wafanye maendeleo. La hakuna kupembeleza, lakini wajue tu wanaenda nyumbani. Kuanzia tu kwa gavana huyo jamaa huyo sijui huyo MP wenu ule huyo MCA, jamaa aende tu nyumbani. Hakuna, there's no need.
Wanavyosema hiyo ndio yake. Anazungumza, anasema kwamba basi viongozi waende nyumbani kwa sababu ya kazi hawaifanyi, na pia vile vile wanasema kwamba mwakilishi wa wadi wa eneo hili amelala, ni kana kwamba yeye hajui kile ambacho kilimpeleka kule katika ofisi. Mwaka wa 2027 unafikia na maanisha kwamba karibu tarehe 10 mwezi wa 8 kura zitakuwa zinapigwa, na pia vile vile eneo hili linasema kwamba wapo na mambo ambayo atazungumzia. Yuko kijana wangu kama kawaida hapa, anajua atazungumza swala lake kuhusiana na maendeleo ya kuanzia chini kufika kwenye kaunti. Sijui atazungumza nini kuhusiana lipi, ndugu yangu. Wasema namna gani?
Kwa majina naitwa Bonivenja, mkazi wa hapa Navakholo. Mimi ndio ongea kwa gavana na mbunge wetu na MCA wetu. Ndaanza na gavana. Gavana alikuja hapo hospitali. Gavana alikuja hapo hospitali akasema mtu akienda hapa akikosa dawa wampigie simu. Na kumbe ilikuwa porojo. Anatoka tu hivyo mtu anaingia mgonjwa. Si dawa imefika. Mtu akigonjeka kuingia hapo ndani hakuna dawa yenye huyo mtu alitibwa. Alafu anakuja na anaambia watu mimi ni Italangi. Italangi ya kufanya kazi gani? Wewe ukikuwa Italangi na ufanyi kazi, utakuwa Italangi ya kuumiza watu ama ya kufanya maendeleo? Mimi nauliza hivi kitu kingine pa gavana. Wakati uliingia kwa kiti ya gavana, Ulipata kama Oparanya amewacha magari za ambulance kubeba wagonjwa zikipeleka Kakamega. Saa hii hata mmoja hakuna. Unasema wewe ni Italangi unafanya kazi Navakholo Kakamega County. Sasa kazi yake itakuwa kwa kufanya Kakamega County kwa ofisi ama kufanya ukitembea tembea ukiangalia mahali penye unafanya kazi. Sisi tumekaa hapa tumeumia sana miaka 5 kulingana vile umepita kura miaka 5. Kama wewe umekaa ofisini Kakamega. Sisi tunaumia sana, wamama wanaenda hapa wanakufa, wengine wanaenda mpaka private ndio wapone. Alafu wewe mwisho unakuja tutaambia Italangi. Italangi yeye jina gani hiyo? Kama ningekuwa na uwezo, kama ningekuwa tuna uwezo hapa Navakholo, tungekuwa na Italangi angekuja hapa. Ama ningeweka mama hapa Navakholo. Haya, upande wa MP. MP wetu ni mzuri sana. Lakini anaongoja watu wanamsukuma ndio afanye maendeleo. Anachukua soko kubwa anapeleka mtoni. Sasa mtoni kama huko soko anapeleka korofa. Korofa unajengea nani huko? Hata wamama tu wenye wanafaa waleta hapa mboga wause, wanakaa huko na mboga mpaka wiki mbili umekaa na mboga yako kama sukuma. Hiyo itakuwa sukuma aina gani? Alafu mwisho unakuja hapa na kuambia watu, oh, mama oleko, mama oleko, hana wole sina. Wewe umechukua soko kubwa mahali penye stahili uweke soko, unaweka msituni. Ukakuja hapo ukafungua puli ya maziwa hapo Kochwa. Ekula. Hapo Kochwa. Tangu ufungue miaka 15 imeisha, imefanya kazi gani? Na unakuja unaambia watu mimi ni Amatere, Amatere kufanya kazi gani? Sisi tunakwambianga ndio ufanye kazi. Kama hakuna kusukuma huyu Wangwe, angekuwa anafanya maendeleo hapa. Tuko na jamaa mwingine ametoka hapa Stano. Anasukuma huyo Wangwe sana, ndio kama angekuwa yeye Wangwe angefanya sahi kazi. Ni ukweli ama ni uongo? Kama natanganya, Wangwe hakuwa anaenda matanga. Alikuwa anaenda matanga ya matajiri. Watu wenye nasikia ati wako na magari, watu wenye nasikia ati wako na makorofa. Hata bisi potapota kama watu wa chini, mtoto wake akikufa, Wangwe hawezi kuja kwako. Wewe ni maskini atakaa kwa kiti gani? Sasa mimi na sina sana nasema ati 4 term. Sasa 4 term watakupea kama unafanya maendeleo ama kama unasukumwa. Nikaenda kwa MCA. MCA wetu mzuri sana. Na tulimpea kura moyo moja. Lakini makosa yenye anafanya kila mara kuimba mtu mwenye afanyi kazi, akipita hapa na akisema Barasa. Huyu Barasa tangu akaka kiti na bora amefanyia kazi gani? Alikuja hapa akasema taa itakuwa ikiwaka. Taa inafikanga saa 1 inasima. Watu mama wa gaba wanauza mboga wanakaa kwa kisa. Sasa wa mama hata wanalia. Hii taa ilikuja kumulika hapa Navakholo. Ama unatumia taa za mkopo. Na wewe ni msiri nafaa usukume huyu Wangwe ndio asukume huko juu ndio kazi maendeleo ifanyike Navakholo. Sasa kama usukume Wangwe na unaimba Barasa, Barasa itakupitisha kura yako. MCA wetu. Rudi chini uongee na sisi kama wananchi wa chini wa Navakholo hapa, tukwambie kwa kufanya mahali penye umekosea tukurekebishe. Alafu kama tutaona tukuongeze kura nyingine tutakuongeza. Kama tutaona one term, one term tu. Uende tu nyumbani. Mambo mengine ya kusema ati gavana kama nakuja hapa Navakholo, sisi hatutaki. Mimi sina mambo mengi, nitaongea baadaye ingine kama nimejipanga.
Anasema bado hisia zipo na wengi wanazungumza. Katika bunge la mwananchi na pia vile bunge la magharibi tunahakikisha kwamba hisia za wakazi wa eneo la chini zinaweza sikika. Viongozi wanazibia masikio wale waliowachagua, lakini ifikapo ikisalia mwaka mmoja na nusu, basi wanakuja wanasema kwamba wanafanya kazi. Je, hii itasimama lini? Itafikia kikomo lini? Viongozi waajibike, kama sio kuwajibika basi warejee nyumbani. Ndio hisia za hawa wakazi wa Navakholo.